Msingi ambalo natuongoza hapa linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana 4:23 mpaka 24. Biblia inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo wa kweli, Biblia yako inasema waabuduo halisi, watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu Mungu, wamwabudu. Alafu 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Mungu ni nani? Ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunapozungumza habari ya the heart of worship, tunapozungumza moyo wa ibada, hatuzungumzi kuja kanisani peke yake, hatuzungumzii kuja kuabudu tu, kuimba na kufurahia peke yake. Tunazungumzia maisha halisi ya mwenda mbinguni. Tunazungumzia safari ya Mkristo anapokuwa duniani. Kuna watu wananielewa? Tunazungumza mtu ambaye ameokoka anapaswa kuishi vipi anapokuwa duniani. Kwa sio tu unastahili kuabudiwa, hapo bado sio moyo wa ibada. Unaweza ukaimba nyimbo nyingi sana, lakini ukawa hauna moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni maisha ambayo tunapaswa kuishi. Yaani mtu akikutazama ndani yako haoni chochote, anaiona ibada ndani yako. Unapokuwa ukitembea, mtu anajiuliza huyu ni nani, mbona anaiona ibada ndani yake? Watakatifu wa Bwana, watu wa Arusha mjini, niwaambie ya kwamba maisha yako yanapaswa kuwa maisha ya ibada. Unapokuwa kazini kwako, maisha yako ni ibada. Unapokuwa kwenye biashara, biashara yako ni ibada. Unapokuwa kwenye masomo, masomo yako ni ibada. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Ninazungumza kwa habari ya the heart of worship. Haleluya. Kuna watu wameokoka kanisani lakini mtaani hawajaokoka. Mtu ambaye ana moyo wa ibada kanisani ameokoka na mtaani ameokoka. Akiwa anatembea, unakumbuka mfano wa Petro. Petro anaulizwa, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Petro anasema hapana, hata simjui. Anatembea anasema mbona hata kutembea. Walichokuwa wakikiona kwa Petro sio tu kuwa mwanafunzi wa Yesu, ndani ya Petro waliiona ibada. Nakwambia ndani ya Petro waliiona ibada. Mwambie mwenzako, ione ibada ndani yako. Na moja ya vitu Mungu anavitafuta kwenye ibada, anatafuta heshima yake. Yaani sio kwamba tu tunakuja kuabudu, hapana. Ndani ya ibada Mungu anatafuta heshima yake. Kitabu cha Isaya 29:13 Biblia inasema, Bwana asema, watu hawa huja kuniabudu kwa maneno matupu, hali mioyo yao iko mbali nami. Wananiheshimu kulingana na mapokeo ya watu. Wanakuja kuniabudu kweli, lakini mioyo yao iko mbali na nani? Hiyo sio ibada. Watakatifu wa Bwana, niwaambie, mimi nimekuwa ni mhubiri kwa neema ya Mungu, nimekuwa ni mhubiri wa makongamano ya uamsho. Nataka niwaambie, ibada ndiyo itakayoleta uamsho. Uamsho ambao TAG tunataka unazaliwa ndani ya moyo wa ibada. Kama moyo wako hautakuwa na ibada, nakwambia kila siku tutaleta wahubiri hapa, watahubiri, watamaliza, wataondoka, lakini utabaki vile vile. Nakwambia unapobadilisha mfumo wa maisha yako, ukatambua kwamba mimi maisha yangu ni ibada, haijalishi nimesema kwa kiwango gani, ila maisha yangu mimi ni ibada. Hapa ndipo waga nawaambiaga Bwana, nifinyange zaidi ya vile ambavyo nimewaza, kwa sababu natamani nikufananie wewe. Maana maandiko yanasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake unapoliamini jina la Bwana, wewe maisha yako ni ibada. Nakwambia tena, maisha yako ni ibada. Kamanda wa Bwana nakwambia maisha yako ni ibada. Kanisani hapa nimewaambia, mimi nyumbani kwangu hauwezi kula chakula bila kufanya ibada. Huli chakula bila kufanya ibada. Na ibada sio dakika mbili. Hatuombagi sisi maombi ya kwenda kulala, sisi tunafanya ibada. Ni moyo ambao unampenda nani? Mimi nimefundishwa ibada nikiwa bado niko Sunday school. Nafundishwa ibada, nafundishwa ibada. Babangu.
Ibada. Anazungumza, mwanangu, sikiliza nikwambie. Wakati mwingine baba alikuwa ananichukua mimi binafsi, ananiambia, najua wewe utakuwa kiongozi wa familia yangu, acha nikufundishe, uwafundishe ndugu zako kwa habari ya ibada. Na wakati huo mimi bado ni mdogo, nina dada zangu wakubwa, lakini bado nachukuliwa kwamba baba anaanza kunielekeza, mwanangu, tunapoenda kanisani tunakaa hivi, ukiwa kama mtumishi wa Bwana unatakiwa kuvaa hivi, unatakiwa kuwa namna hii. Maana yake watakatifu wa Bwana niwaambie, tunapozungumza swala la ibada hatuwezi kutenga na mavazi. Mavazi ndio utambulisho wa Mkristo. Acha niwaambie, watu wengine wanasema Mungu angalii mavazi, anaangalia moyo. Ngoja nikwambie, kama Mungu anaangalia moyo na haangalii mavazi, siku moja acha mwili wako nyumbani, njoo na moyo wako ibadani, tuone kama utafanya ibada. Mnanielewa watu wa Bwana? Mnanielewa? Mungu angalii moyo, angalii mavazi, anaangalia moyo. Ni kweli, lakini anaangalia moyo kwa watu ambao ni wenye moyo wa ibada.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Rekaradabasaya mantorika bakato.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Rekaradabakata sariadadado. Rekekeketorikadadadasaya.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Rekekoterere basaya. Reketoria mandosaya. Ere saya.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Karadabasa. Rekararara. Rekatarabasaya. Rekakakakakato.
Waweza mambo yote, waweza mambo yote,
Rekaya basa. Rekekekekekekato. Rakatarararararasaya.
waweza mambo yote,
Orakato rekado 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 saya rarararara.
mambo yote, wewe mwaminifu.
Rekekekekeke. Rakatori kadara.
Waweza mambo yote Bwana, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Rakatore kanisa kule nyuma, omba, sijamsema unyamaze, ila jiachilie tu mbele za Bwana. Rakatori kataradado. Kuna bubujiko naliona linazaliwa. Rima katarada baba baba baba. Rakatoria makaradada. Yakaraba baba baba. Yakatoria baba baba. Bwana rejesha moyo wa ibada. Bwana rejesha moyo wa ibada. Baba rejesha moyo wa ibada. Moyo wa ibada, moyo wa ibada. Yapakarada baba baba. Kule nyuma endelea kuomba. Ninaliona tena wingu la utukufu wa Bwana. Ikarada baba baba. Yakarada baba baba. Ikanananaradada. Yekareba. Yakaraba baba baba. Yakatolikarada. Yakaraba baba baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, usinyamaze. Ikanaradada. Yapakataradada. Roa baba, roa baba. Makamanda wa Bwana, unaweza toka kwenye kiti chako ukaendelea kuomba, ukaendelea kuomba. Ninaiona neema inazaliwa hapa. Ninaiona neema, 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 neema. Kuna watu watashindwa kujizuia. Rakatarababababa. Rakatarababababa. Ikamanananana. Endelea kumwombea, endelea, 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 endelea. Usiache kuomba, usiache. Neema inazaliwa hii hapa, neema inazaliwa hii hapa. Naomba msaada hapa tafadhali. Rakatoradadado ikamando rakatamba. Hebu muombe, muombe, muombe. Omba kwa mzigo, omba kwa kumaanisha. Ikanamagado rapapapapapa rapapapapapa. Ikaya, ikaya, ika rakataya, rakataya, korada, korada, ipaya bababa, ikamandarada bababa, ika rekatekata rakatarada bababa, rakatarada bababa, ika rakatalada mosakata rakatalada. Mama, neema ya Bwana inazaliwa mahali hapa.
Moyo wa ibada, moyo wa ibada.
Lile kanisa la kulialia linarejeshwa tena, linarejeshwa lile kanisa walilokuwa nasema ni kanisa la kulialia.
Oh, rika, oh, raboseke, oh, rabaseke, raboseke, ribosaya, oh, sekabos.
Rakatatata, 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 rakatatata.
Oh, sakaraba, rapasekerere, rapasaya bosika, repeseketete, risakarabobosi, rapasekerebobosa, rapakeseketere, oh sakarabababa, ribababababa, ramasakatarabose, rapasakatatata, ripaseketete, ripasayabose, oh ripasaka, yapasakata, yaposekete, repasayabo, ramakeseteke, ribosakatata, rapasekete, rapasekerebo, indarabosaya, rapasete, rimasaya, rapasakata, arebobobobo, rapasekerebo, oripaseke, suka Bwana, suka Bwana, suka Yesu, tukuone, tunakuhitaji Bwana, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji nguvu yako.
Hii hapa, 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 naiona, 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 naiona. Ikara, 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 rakakakaka, rakakakaka, rapakata, raka. Inaambukiza moyo wa ibada, moyo wa ibada, the heart of worship. Hii hapa inaingia, hii hapa inaingia. Rakana, rakana, rakata, e baba, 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 ya Rika, rakatoye, rekata, rakata, raka, rata, raka, rekata, taradaba, ekaradabakata. Endelea kuomba, endelea, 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 usinyamaze. Rakatoriko, rapakata, rapakata. Endelea kumwombea, mwombee mama. Naiona wingu la Bwana hapa, ninauona utukufu wake.
Indaramaseke, imosekerebo, kerere, ikarababababa, indarabasekerere, ikaraboseye, oh ribosaka, ikarabasaya, ikaraboseye, oh ribosakarabose, ikandarabose, ikandarabobobo, rapakarabosete, rapakarabose, indarabosi, rikarabaseke, rikarababose, indarabobobo, yekerebose, yandarabobo, orapasaya, rapakatarabo, ikarabakori, ikarabosika, orabobosi, oramaketeseke, rikarabobobo, oraboboseke, ribo sakarabobos, oribo sekerebobo.
Roho hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Ninaona urejesho, restoration, restoration, restoration. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Epayada, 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 epayada. Rakatatata. Endelea kuomba, endelea, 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 endelea. Kuna watu rekatatata, rekapakata, rekatata, rekatatato, repaya baba baba, rekataya baba baba. Endelea, endelea. Ninaliona wingu, ninaliona wingu, wingu, wingu. Yes.
Tunakuita Bwana, wewe Mungu mkuu, mfalme wa utukufu Yesu, mfalme wa utukufu Yesu. Oh rabaseye boseke, rikanda rabakoria bobo, rapakata raboseke, rikanda rabaseya, rapakasakata, ripaseketete, wokarabasekete, rimasaya. Osarabakanda rabosekete, rikanda rabababa, orabosekerebosi, rabosekerebo, rikanda rabasika, repakasapose. Yesu, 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 oh Yesu Kristo,